Naam, nichukua wasaa huu kukushukuru wewe ambaye tayari ushaichagua Talent Online TV. Hii ni Sport Hit kutoka hapa Talent Online TV, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe. Kama bado basi fanya hivyo. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, na kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako michezo kwenye kitaifa kule na hapa nyumbani. Basi tunaambiwa TFF yamruhusu Saido kukiwasha dhidi ya Dodoma leo. Naam, ni kwamba uongozi wa Yanga umepokea kibali kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF cha kumruhusu kiungo wao mshambuliaji raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza Masaid Ntibazonkiza kwa kumruhusu kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Yanga inatarajiwa kuvana na Dodoma katika mchezo wa ligi kuu bara unaotarajiwa kupigwa leo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Lakini kiungo huyo kati ya wachezaji wapya waliosajiliwa na timu hiyo katika usajili huu wa dirisha dogo lilofunguliwa Jumatano iliyopita baada ya kukamilisha utaratibu ama taratibu zote za usajili wa nyota huyo mpya. Sasa akizungumza na Sport Hit ya Talent Online TV, mkurugenzi makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kuwa tayari kamati yao ya mashindano iliyo chini ya Engineer Hersi Said imefanikisha taratibu za usajili wa Saido kwenye shirikisho imefanikisha taratibu za usajili wa Saido kwenye shirikisho hilo. Aliongezea kuwa baada ya uongozi kukamilisha taratibu zote, suala la kucheza au kutocheza ilibaki kwa kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze ambaye yeye ndiye mwenye jukumu la kuamua mchezaji yupi wa kumtumia. Lakini tayari kamati ya mashindano ya Yanga imefanikisha usajili wa mshambuliaji wetu Saido raia wa Burundi baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili TFF. Hivyo huenda akawa sehemu ya kikosi kitakachocheza mchezo wetu wa ligi leo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo tunachukulia umuhimu mkubwa ama tunamchukulia umuhimu mkubwa katika kupata pointi tatu ili tuendelee kukaa kileleni katika raundi hii ya kwanza ya ligi. Hakuna mtu asiyefahamu uwezo wa Saido. Naamini uwepo wake katika timu utaongeza kitu, kwani lipo wazi na ana uzoefu mkubwa katika soka, na hiyo ni baada ya kucheza Ulaya katika miaka kadhaa iliyopita, alisema Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sports Hits. Niseme tu sina la ziada, ila nikukumbushe na nikuombe pia, kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia ukatana notification, lengo tu ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Ciao.